Wengi walitaka kujua na kufahamu, je, ni nani aliyekuwa nyuma ya kundi kubwa lililotoka Chadema la G55 ambalo limejiunga na chama cha Chaumma? Je, nini malengo na mipango yao hasa? Ni kweli wamejizatiti kuwa chama kikubwa cha upinzani chenye nguvu zaidi nchini kuliko Chadema? Au je, hawa ni CCMB kama wanavyotajwa na viongozi wa Chadema na huko mitandaoni? Na mwisho, je, Mwamba Freeman Mbowe ndiye aliyepanga mipango yote hii na yuko nyuma ya hili? Sasa ili kujua hayo yote, baki na sisi na uhakikishe umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Mimi naitwa Princess Kiuli na hii ni Mseto Media. Kwenye upande wa duru za kisiasa nchini Tanzania, tuliona vuguvugu zito la baadhi waliokuwa wanachama wa Chadema kuunda kundi la G55 na kisha baadaye kujitangaza wamejitoa Chadema, na baadaye tena tukawaona wamejiunga na chama cha ukombozi wa umma kile cha mzee wa ubwabwa, yani Chaumma. Baada ya hayo kutokea, zilitolewa taarifa mbalimbali, kila mmoja akisema lake juu ya kundi hilo kuhamia Chaumma na mipango yao, ambapo wapo waliosema kuwa kundi hilo linawezeshwa kifedha na CCM ili kutengeneza chama cha upinzani kivuli kitakachoonekana kina nguvu. Na hii ni baada ya Chadema kutangaza kuwa hakutokuwa na uchaguzi kama mabadiliko hayatafanyika. Wengine wanasema chama hicho kiko chini ya Freeman Mbowe, mwenyekiti wa zamani wa Chadema, ambaye wanadai kiu yake ya kwenye siasa haikuwa imeisha, hivyo ni kama kakinunua Chaumma na katuma watangulizi wake, yani Team Mbowe, kisha baadaye yeye anajitokeza na kutangaza kugombea urais. Wengi wanasema haya kutokana na maswali wanayojiuliza. Je, Chaumma kimetoa wapi fedha za kununua magari na kutumia helikopta kwenye kampeni kama walivyojitangaza? Ambapo hapa ndio kunafanya wengi wahisi huenda kuna nguvu ya CCM au kuna nguvu ya Mbowe nyuma ya hili. Mpaka sasa CCM na Mbowe hawajasema lolote juu ya uvumi huu, lakini kwa kawaida Mbowe anajulikana ndiye kiongozi anayependa kufanyaga kampeni zake kwa helikopta. Kwa hiyo baada ya Chaumma kutangaza itatumia helikopta kufanya kampeni kote nchini, basi moja kwa moja wengi wameamini Mbowe ndiye anayefuata kutua Chaumma, kwani hata waliohamia Chaumma wengi walikuwa timu Mbowe. Sasa watu wanajiuliza, je, Mbowe akitua Chaumma atakuwa na ushawishi zaidi na kusababisha Chadema kuzidi kuyumba, au Watanzania watakisusia chama hicho wakiamini wanatafuta maslahi tu? Niachie mawazo yako hapo chini na sisi tutayasoma. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.